Rejelea taarifa hiyo baadaye punde tu naibu rais Rigathi Gachagua atapokuwa akitoa hotuba kwa kikao hicho ambapo viongozi wa utawala kwenye kaunti kutoka eneo la Bonde la Ufa wamekongamana kuweza kujadili tu changamoto za unywaji pombe na utumiaji wa mihadarati eneo hilo na kutafuta suluhu kwa tatizo hilo. Lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo kamati ya bunge ya fedha imeandaa kikao na walionufaika na mradi wa nyumba za bei nafuu kupata maoni yao kuhusu mpango wa serikali wa kuwakata walioajiriwa 3% ya mishahara yao kufadhili mradi mpya wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wengi wakisema kuwa ni baadhi tu ya watu waliofaidi kwenye mradi wa kwanza na kutaka kufahamu nani atasimamia fedha hizo, huku kamati hiyo pia ikisema kwamba mapendekezo ya bajeti ya mwaka huu yatafaa kufanyiwa mabadiliko. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Kwa mara ya kwanza waliofaidi kwenye mradi wa serikali uliopita ujenzi wa nyumba za bei nafuu hususan katika jiji la Nairobi walifika mbele ya kamati ya bunge ya fedha kuelezea mchakato wa mpango huo na iwapo walifaidi na kupokea maoni yao kuhusu mpango wa serikali wa kuwataka Wakenya walioajiriwa kutoa 3% ya mishahara yao kwa minajili ya mradi mpya wa nyumba za bei nafuu.
We are in support of the housing levy to ensure that our youths get jobs, get employment.
Wengi wao wamedai hawakufaidi moja kwa moja, ila wapo walofaidi.
Tulikuwa tumepewa nyumba 50, na kwa hizo zote ni watu saba, watu nane peke yake walikuwa walifai kulipa ile interest, ile deposit.
Waliibua maswali kuhusu mapendekezo mapya ya serikali ya kuwatoza Wakenya walioajiriwa 3% ya mishahara yao kwa minajili ya mradi mpya wa nyumba nafuu.
The committee has to consider the impact that the additional levy will have on salaried workers. And remember that there has recently been an increase in NSSF contributions. There has also been a proposed increase of 2.7% of gross for NHIF. And on top of that, the proposed 35% rate for top earners, which means that for some taxpayers, you may see an 11.7% increase in their taxes.
Wengi wao wakisema licha ya kuwa mradi huo huenda kwa wafaidi baadhi ya Wakenya, wanataka kujua nani atakuwa anashikilia fedha hizo, mchakato wa ujenzi, kitakachojiri baada ya miaka 7 iliyoahidiwa.
They use a fund system, or would the money they are getting be part of their taxation so that the money received goes through the consolidated fund?
We've seen various figures from various points of view and perspectives, yet we don't know which one is the real figure because, for example, we do not have KRA's modeling of how much would this actually, or Treasury's modeling of how much would this levy actually raise.
Kamati hiyo ya bunge imesema kutakuwa na mapendekezo kadhaa na kusema kuwa pia imepokea mapendekezo ya mabadiliko kwenye mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2023 kutokana na maoni waliopata kutoka kwa Wakenya.
Have reiterated that the finance bill cannot possibly just pass as it is. There has to be some amendments that have to be made so that, one, they're in line with the Constitution, and two, the views of the various stakeholders that are actually even told us ideas of how we can generate more income are actually incorporated in the bill.
Macho yote yatalenga kuona ripoti itakayotolewa na kamati hiyo ya bunge baada ya kukamilika kwa vikao hivyo vya umma kuhusu mapendekezo ya bajeti na mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
The amendment proposes repayment or that you can cash back your investment after 7 years if you don't want to benefit from the scheme. So the question is, what will be the interest from that fund if I get back? They're asking, what is the duration of time?
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamewasuta wale wa Azimio.